Tumsifu Yesu Kristu. Heri kwa sikukuu kubwa hii ya Maria Mtakatifu Mama wa Mungu. Leo ndio oktava yenyewe ya Noeli. Tunaadhimisha leo umama wa Bikira Maria, mama wake, mama wa Mungu. Kama tulivyosikia katika utangulizi, ni kwa sababu Kristu ni Mungu. Tukifuatilia katika historia ya kanisa, tunaona kuna uzushi uliotokea. Mmoja wapo ni Ario, alisema Yesu si Mungu, ni kiumbe tu na anaweza akatenda dhambi. Mtaguso wa Nisea uliofanyika mwaka 325 uliweza kuweka sawa jambo hili. Wakatamka wale mababa wa mtaguso kwamba Kristo ni mwana wa Mungu, Kristo ni Mungu. Na tunakiri kila Dominika, kila adhimisho la misa takatifu kwenye kanuni ya imani, mwenye umungu mmoja sawa na Baba. Mgawanyiko tena ukatokea, wale ambao walikubali na wale waliokataa. Mtaguso wa pili uliofanyika Constantinople, tunaita mtaguso wa kwanza wa Constantinople mwaka 381, wakaweka sawa kwamba Kristo ni Mungu. Kwa hiyo kutoka hapo hakukuwa tena na mashaka yoyote juu ya umungu wa Yesu Kristo. Kila mtu sasa aliamini kwamba Yesu Kristo ni Mungu, ni nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu. Na baadaye katika mtaguso huo huo ukaweza kuweka sawa vile vile kwamba Roho Mtakatifu vile vile ni Mungu. Kwa hiyo ni mwenye Mungu mmoja na Baba na Mwana vile vile, na anaabudiwa sawa na Baba na Mwana. Na baada ya hapo yakamalizika yote na ikaeleweka sasa Utatu Mtakatifu ni Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, Mungu mmoja. Tatizo likaja tena, huyu nafsi ya pili amefanyika mwili, amekaa kwetu, na kwa sababu hiyo ana ubinadamu. Je, ni binadamu kweli? Wengine walijiuliza hivi, na wengine wakauliza, je, tumuiteje huyu aliyemzaa? Wengine wakatofautisha kwamba nafsi mbili ni zimetengana. Kwa hiyo huyu aliyemzaa amezaa tu ubinadamu, lakini sio Mungu. Ndio maana kukatokea tena mtaguso mwingine wa tatu wa Efeso mwaka 431. Hawa wakaeleza bayana mababa wa mtaguso huu kwamba huyu ambaye ni mwana wa Mungu, nafsi moja, asili mbili, ni Mungu kweli na mtu kweli. Kwa yote viwili viko ndani. Na kwa sababu hiyo Mama Bikira Maria huyu ni mama wa nafsi hii ya pili ya Utatu Mtakatifu, na kwa sababu hiyo ni mama wa Mungu. Wakatamka kabisa kwa Kigiriki wakasema Theotokos, mama wa Mungu aliyembeba Mungu. Na hao wazushi wakapotea. Upande mmoja alikuwa Nestorio, na upande mwingine ni wale ambao walisema kwamba Yesu Kristo alionekana binadamu katika muonekano tu, lakini ana nafsi moja, ubinadamu ulimezwa na nafsi ya Mungu. Kwa hiyo mabishano hayo yaliisha, ikaeleweka kabisa kwamba kwanza Yesu Kristo ni Mungu, na kwa sababu hiyo Mama Bikira Maria ni mama wa Mungu. Hatuwezi tukatenganisha asili mbili katika nafsi moja hii ya Utatu Mtakatifu. Kwa nini sasa tumuite huyu mama wa Mungu? Ya kwanza, amekingiwa dhambi ya asili, ni Bikira Maria Imakulata, hajaharibiwa na doa lolote la dhambi. Jambo la pili, huyu mama ameweza kutunza hii zawadi aliyopewa na Mungu, kukingiwa dhambi ya asili, kwa kuwa karibu na Mungu, kuwa karibu na utashi na mapenzi ya Mungu. Na tunamuona huyu alivyoishi, tukisoma katika maandiko matakatifu alivyokuwa karibu na Mungu. Si tu kwamba amemzaa Mungu, ila vile vile ameweza kutunza zawadi hii aliyopewa na Mungu. Na katika hili ameonyesha unyenyekevu wake. Tumeona katika wimbo wake ule alioimba. Na ndio maana leo hii tunapoadhimisha kwamba yeye ni mama wa Mungu, na tunayo haki hiyo kwa hayo. Yesu Kristo ni Mungu na amezaliwa na mama. Na kwa sababu hiyo amepata mwili kupitia yeye. Na kwa sababu hiyo huyu ni mama wa Mungu. Na tukija katika masomo yetu ya leo, tukiyatafakari ilivyo, hasa tukianza tukiona injili yetu inatuelekeza tulipoadhimisha Christmas, hasa pale usiku, na inatuonyesha mwendelezo wa malaika anayewapasha habari watu hawa wahusika katika fumbo takatifu la kuzaliwa mwana wa Mungu hapa duniani. Malaika Gabrieli alimpasha Zakaria habari, utazaa mwana katika uzee wako. Kutokuamini kwake aliweza kunyamazishwa asiongee, lakini akafunguka akiwa ni mtii wa yale maelekezo ya malaika. Ataitwa Yohane huyu mtoto, na yeye mwenyewe akaandika katika kibao ni Yohane. Toka hapo ulimi wako akafunguka, akamsifu Mungu akitabiri, amejaa Roho Mtakatifu. Mama Bikira Maria amepashwa habari na malaika Gabrieli, utazaa mwana, na akasema ndiyo, mimi ni mjakazi wa Bwana, nitendewe ulivyonena. Akatuletea mkombozi. Na sehemu hii, wakati wa kuzaliwa Kristo, malaika tena anawapasha wachungaji habari juu ya kuzaliwa mkombozi. Leo amezaliwa kwenu mkombozi wa dunia hii, nendeni. Baada ya kupashwa habari hii njema, nendeni mtamuona mtoto mchanga amelala na wazazi wake wako pale kule Bethlehem. Na ndiyo sehemu hii tunayoisikia leo hii. Na katika hili tunaambiwa wachungaji walienda haraka baada ya kupashwa habari. Walienda haraka, hawakuwa goigoi. Walienda haraka kwenda kuyaona mambo haya makuu haya wanayotangaziwa na malaika. Walienda. Na ni fundisho kwetu, tunapashwa habari kila siku. Na wakati mwingine tunaambiwa acha uchoyo, wakati mwingine tunaambiwa acha ubinafsi. Ni habari njema, lakini tunaona kwa mbaya sana kwetu. Watu hawa wabaya sana, wana maana. Tumekuwa taratibu katika kukimbilia habari njema. Tunaambiwa wenzetu leo walienda kwa haraka, na walipofika pale yale walioambiwa wakayaona. Wamemuona mtoto mchanga amelazwa holini, katika holi la kulia wanyama. Wanamuona pamoja naye Yosefu na Mariamu. Na Yosefu yule anasimama pale, anaonyesha wajibu wake kama mlinzi wa familia takatifu. Na Yosefu huyu anatumulika sisi leo hii, mlinzi wa familia takatifu. Yosefu baba. Na wajibu wa baba katika familia ni upi kwa familia yake? Na wakati mwingine ndio maana tunaangalia katika dunia leo, tunaona wazazi hawana habari na watoto wao tena. Wakati wengine wanakimbia watoto wao, wanawakimbia kabisa. Nani sasa awalinde watoto hawa? Nani awalee watoto hawa? Nani awaangalie watoto hawa? Mpaka sasa lazima sasa kuwe na propaganda ambazo inabidi ziwekwe kuhamasisha watu. Jamani, tulinde watoto dhidi ya mashambulio mabaya. Ulinzi wa mtoto. Mambo mengi yanatokea kwa watoto wetu. Yosefu anatukumbusha leo kukaa pale, anaonyesha Nafasi yake, mlinzi wa mafumbo matakatifu, wa zawadi hii ya Mungu ya mkombozi ambaye amekuja kwetu, amezaliwa kwetu. Na tunawaona hawa katika injili hii kwamba ni mkutano ambao malaika walipashwa habari, ni mkutano sasa kati ya hawa wachungaji na mtoto Yesu. Wanakutana hapa. Na wanapokutana hapa wanakuwepo wachungaji, anakuwepo Mama Bikira Maria, anakuwepo Yosefu. Hii inatupa picha ya kanisa lililokusanyika kwa umoja wake katika kuabudu. Wanamwabudu mtoto Yesu mwana wa Mungu Imanueli, ambaye ni Mungu aliyefanyika mwili akakaa kwetu. Wako pale. Na inatukumbusha sisi tunapokusanyika, sisi tunakusanyika kwa mtindo huu. Lakini sisi ni familia ya Mungu. Familia hii ya Mungu inapokutanika kumwabudu Mungu, iwe Dominika, iwe katika kuabudu Ekaristi Takatifu, wanakutanika kwa moyo mmoja toka moyoni, wote wakiwa wamekutanika pale na mioyo yao. Na kwa sababu hiyo ule uonekano wa nje ni matokeo ya ndani, kwamba hawa wanakusanyika kwa Mungu. Kanisa hili linaloabudu, linamwabudu Mungu, linamshukuru Mungu, linamtukuza Mungu katika maisha yao wanayoyaishi. Na ndio maana kila mara tukija tunaangalia, tunasema kwamba tunapokiri imani tunajua kwamba tunachokitamka midomoni mwetu tunaelewa kutoka moyoni, na kweli tunaelewa hilo. Na katika adhimisho la jana usiku tulikuwa tunaongelea, tunamshukuru Mungu kwa kutujalia kumaliza mwaka. Na tunaangalia nje sasa, sio kwamba sisi ndio tunastahili, si kwamba tuna hati miliki ya dunia hii, lakini mara ngapi tunapiga magoti kusema asante Mungu na kuabudu Mungu wangu, naomba ukae na mimi Mungu, nakupokea katika kanisa takatifu. Yesu Kristo, kaa nami, linda maisha yangu, si nguvu zangu. Na wakati fulani tunadiriki nina afya njema kwa sababu nakula vizuri, ninazo hela, nanunua chakula vizuri. Nina afya njema kwa sababu nilikuwa naumwa malaria, nimeenda hospitalini, ninayo hela ya kulipia. Nilikuwa niko njiani, nimekoswakoswa na ajali, lakini ni kwa sababu ya maarifa yangu nilifunga mkanda. Lakini hatuweki nafasi ya Mungu kwamba ndiye ametulinda, ametuokoa na ajali hii, ametufanya yote. Kwa hiyo tupige magoti tumwabudu. Tunakumbushwa na picha hii tunayoiona ya wachungaji na Maria na Yosefu na mtoto Yesu aliyelala horini. Wale wameenda kuabudu, wamemwabudu. Lakini tunaangalia matokeo ya mkutano huu katika Injili. Matokeo yapo. Hawa waliosikia kupashwa habari na malaika wamefika pale, walikuwa hawajamwambia mtu yoyote, lakini walipofika wakaabudu, wakamwabudu mtoto yule, wakastajabia walioyaona na waliosikia. Tumeona kwamba wamekuwa wamisionari. Imani yao imekamilika. Imani yao iliyokamilika, wanaanza sasa kutangaza, wanajua wanachokitangaza. Wanashirikisha maisha yao kutoka moyoni mwao, wanawashirikisha watu wengine. Tunaambiwa hivi, wakawaambia watu wengine juu ya mambo walioambiwa na mambo walioyaona. Waliambiwa na malaika, amezaliwa kwenu mtoto, habari njema hiyo, mkombozi wenu. Wameenda, amemuona mkombozi, mtoto mdogo amelala horini. Na sasa wanatangaza. Wamekuwa watangazaji wa habari njema ya kuzaliwa Mwokozi. Wanaitangaza hii kwa maisha yao, kwa mwenendo wao. Ni watu wa chini, lakini wamekuwa watu wa juu, wamekuzwa kutangaza habari njema kwa watu.
Lakini katika kutangaza huko tunaambiwa matokeo yapo, watu wanashangaa, watu wameduaa kwa yale wanayoyasikia. Na ndio maana tunakuja katika maisha yetu, tunaangalia familia hizi ambazo zinakutanika kama kanisa la nyumbani katika kuabudu, wanaotengeneza wanatengeneza pango la kuzaliwa Kristo katika mioyo yao, katika roho zao. Wapo pamoja na Maria na Yosefu na mtoto Yesu yuko pale. Maisha yao yakoje? Wanashirikisha nini kwa watu wengine? Ni swala ambalo lazima tujiulize. Hivi mimi na familia yangu tunafanya hayo? Au wakati mwingine tunasherehekea Christmas kama watu wengine wanashangilia, wanaimba glory, oh, oh, lakini hawajui glory ni nini. Utukufu kwa Mungu huo juu mbinguni huko ni nini? Hawajui. Na sisi tunakuwa hivyo. Wanakula pamoja vizuri, chakula kizuri, wanauza kadi, wanafanya biashara kubwa kipindi cha Christmas. Sisi tunafanya hivi. Kila mwaka tunaadhimisha Christmas. Na tunapoadhimisha Christmas, jambo la kujiuliza leo hii tunapoadhimisha sherehe hii katika oktava ya kuzaliwa Bwana, tunaadhimisha sherehe ya Mama Bikira Maria, mama wa Mungu. Mimi nimepiga hatua gani ya kiroho kumwelekea Mungu? Na ninashirikisha nini? Magomvi, fitina, chuki, ubinafsi, tamaa mbaya, husuda. Ndio ninavyoshirikisha watu, kugombana na watu, kuchafua watu, kuchafua amani. Leo tunaadhimisha vile vile siku ya kuombea amani. Ninaombea amani, ninayo amani mimi. Moyoni mwangu nina amani. Kwanza cha kwanza wewe uwe na amani kwanza. Amani hiyo ndio uweze kushirikisha. Ni yale ambayo tunapewa, na amani hiyo tumepewa na Kristo mwenyewe. Mfufuka alisema amani kwenu. Kila siku tunapeana amani, lakini tunayo. Swala la kujiuliza katika hili. Kwa watu hawa walitangaza kile ambacho wamekiamini na kile kitu ambacho kipo mwao na wanaelewa, na hivyo wakashirikisha. Na sisi lazima tushirikishe maisha mema, upendo kwa watu. Ndio matokeo ya kuzaliwa Bwana kwetu katika maisha yetu. Lakini jambo la pili ambayo ni tunda la mkutano huu ni hawa watu hapa wanapotoka pale. Cha kwanza wanamtukuza Mungu. Cha pili wanamsifu Mungu. Wakiunganisha mambo mawili. Kwanza walipashwa habari, pili wameona. Na hivyo wanamtukuza Mungu. E Mungu, wewe ni mkuu kuliko vyote. Sifa na shukurani kwako wewe. Na wanatambua sasa utambulisho wao. Na wakati mwingine sisi katika maisha yetu hatujui kwamba sisi ni nani. Sisi ni watoto wa Mungu, ndio utambulisho wetu, ni watoto wa Mungu. Lakini namna gani tunatunza utambulisho huu? Wakati mwingine tunatikiswa tu, au kwa kulaumiwa, au kwa kutukanwa, wote haya tunapoteza utambulisho. Wakati mwingine tunasifiwa, matokeo yake tunasahau. Wanaabudiwa, wanafunga milango ya wengine, na wakati mwingine sasa wanachukua nafasi hiyo. Ndio maana waumini wakati fulani tunapotea. Tunapotea. Maneno tu yanatupoteza. Maneno ya neno ninalotamka ni la upako. Ninachokisema mimi ni cha upako. Nilichoshika mimi ni cha upako. Picha yangu ni ya upako. Maji niliyoyagusa ni ya upako. Tatizo katika maisha yetu. Na tunawachanganya watoto wetu vibaya sana. Kwa sababu hiyo. Kwa sababu tu nimeenda kwenye upako, nimekanyaga maji ya upako, nimekanyaga mafuta ya upako, nimefutia jasho langu leso ya upako, nimevaa t-shirt ya upako na nguo zingine za ndani za wapi za upako. Tumepotea.
Upako, upako, upako. Na wakati mwingine Wakatoliki, sisi Wakatoliki tunajua kwamba tuna mafuta matatu Krisma takatifu yaliyowekwa wakfu siku ya Alhamisi Kuu, mafuta ya katekumeni, mafuta ya wagonjwa. Na haya yote tumeyaona, nimepakwa mafuta ya katekumeni, nimepakwa mafuta ya krisma, lakini bado tunaenda kupaka mafuta mengine na tunanunua. Na hili ni tatizo, na kweli inatutesa na tunapotea. Na ndio maana Mungu anatuangalia, pengine anasema hao watu vipi hawa? Mkombozi amezaliwa wala hawajakombolewa hawa. Baada ya kumwabudu Mungu wameenda kuabudu sasa vitu vingine. Hili ni tatizo. Sasa mtu anatafuta utukufu wake kwa ajili ya kujitajirisha yeye, kwa ubinafsi wake, anaokota wale ambao sasa wapo wanaenda tu kwa ajili ya kupenda mazingaombwe na vitu kama hivyo. Ndio maana nilikuwa nasema sehemu nyingine, nasema wewe kama una kipaji cha kuombea na Mungu amekujalia, unamwombea mtu anapona, nenda Muhimbili. Angalia watu wanavyoteseka pale wewe. Nenda Ocean Road. Angalia watu wanavyoteseka. Simama pale, anasema kwa jina la Yesu nakuponya wote, mpone. Lakini wagonjwa tunaokota kwenye makanisa hayo, na wengine hata nywele zao zimenyonyoka kwa sababu ya kukata kidogo kidogo nywele za utosi. Unamwambia mtu wewe una kipara, kumbe unakata kila siku na mkasi wako. Lete nywele za utosi. Ukiangalia nywele zako na nini, kucha zako zimeliwa, lete kucha. Yaani tunaenda wapi? Tunapoanza mwaka mpya tuangalie yote haya. Hizo tusimalize kucha zetu hizo na nywele hizo. Tumwabudu Mungu na tutafute utukufu wake na tumsifu yeye peke yake. Anastahili sifa yeye, si watu hawa. Kama anajua kuponya, anajua kufanya nini, amepata wapi hayo? Na wakati mwingine tunaangalia sifikiri kwamba Mungu anawekwa mfukoni, natembea naye, kwa hiyo niwagawie watu. Na wewe unajisahau kwamba wewe mwenyewe ni zawadi. Mungu amekuumba kwa namna ya ajabu. Na kwa sababu mshukuru, umeumbwa kwa sura na mfano wake. Sasa wewe kila siku umeshika kichupa, mara shile umeshika hiki, mara hivi, mara kumwabudu yeye, kumpa sifa yeye. Unatafuta mwenye upako, si nabii, si mtume, atakusaidia nini katika maisha yako? Mna kanisa la kuabudu hapa, nendeni kamtolee Yesu Kristo shida zenu. Mko katika kanisa hili, mahali patakatifu, tabernakulo liko hapa, mwabudu yeye, sio mtu mwingine. Na anayetufundisha yote haya tena vile vile katika siku hii ya leo tunapoanza mwaka mpya ni Mama Bikira Maria mwenyewe. Aliyaweka haya yote moyoni mwake, hakuropoka ropoka, na alikuwa ni mtu wa tafakari, akajua kabisa matendo makuu ya Mungu haya, akayaweka moyoni. Tafakari inatufaa, tusome neno la Mungu, tutafakari, tuweze kufuatilia mafundisho ya kanisa, tutafakari, tusome makara matakatifu, tutafakari, yatajirishe roho zetu, na tusiishi kama watu ambao ilifika kipindi wanasema kwamba kuna vitu ambavyo ni artificial, vitu ambavyo si halisia. Ugonjwa wa COVID umetunyanyasa sana. Kwa tulikuwa tunavaa kila mara barakoa. Leo walau tunaweza kuona kwamba huyu ni fulani, huyu ni fulani, huyu ni fulani, wanaonekana kwa sura yake. Lakini na mbarakoa wako nasema hivi, hawa jamani nani? Huwezi ukaelewa, hata kama una mdaiwa wako huwezi ukajua. Sasa katika maisha yetu tusiishi kwa mtindo huo tumevaa mibarakoa. Tuishi kwa uhalisia kama watoto wa Mungu tulio na sura na mfano wake. Ni muhimu. Kwa tunapoadhimisha na kuanza mwaka huu, ndio maana tunaanza na adhimisho hili kumwangalia Mama Bikira Maria awe mfano wetu kwa maisha yote. Tupige hatua ya kiroho. Na vile vile tuseme kwamba tuombee amani. Tunaona mafarakano katika ndoa, maana tusikimbie tu kwamba fulani fulani. Lakini tumeona katika ndoa watu wanavyopigana, ndoa zimevunjika, hakuna amani. Na sasa amani hiyo sasa ndio tuombe leo. Amani hiyo tuombe kwanza sisi wenyewe tusiwe na mgawanyiko. Mimi kama mimi nagawanyika mwenyewe kama mimi mwenyewe. Maana roho inanisukuma huku, mwili unanisukuma huku, nakuwa nipo tu. Na naangalia na shangaa shangaa kila kitu.
Na kwa sababu hiyo tuombe amani hiyo ianze na sisi. Na amani hiyo, penye amani pana upendo, na penye upendo pana unyenyekevu. Watu hawa ni wanyenyekevu. Aliye mnyenyekevu huyo ana upendo wa kweli wa dhati na ana heshima, anajiheshimu na ana haya. Sio mtu wa kutamka tamka tu chochote kile, anajiheshimu. Hata anapoenda kanisani anajiheshimu, anaenda kumpokea Yesu, ana moyo wa ibada. Na tuyote tuangalie hayo, na ndio watu washirikishe sasa kwenye familia zetu, ili tuishi kwa upendo huo. Tusiterekeze familia zetu, tutakuwa waaminifu. Imani na uaminifu vinaenda pamoja. Kwa tuombee amani. Ndio tunaweza kusema sasa, jamani, tunaombea amani Ukraine huko, vita hiyo iache, na wale ambao wanafuatilia ukabila waache, wale ambao wanaanza kufuata kwamba sisi sijui tuko dini moja, kwa hiyo tuwachukie wengine, waache, ili tuishi kwa amani na uelewano. Na kwenye amani tunaweza tukaabudu kwa amani. Na ndio maana vile vile kwa namna ya pekee leo tunaombea taifa letu. Tunaliombea taifa letu amani, amani na mshikamano, ili watu wapendane, hawa wajione ni ndugu na wasaidiane, na waangalie mila zao, watunze watoto wao, walee watoto wao inavyopasa. Sisi ni Waafrika, tuangalie Waafrika wetu, tusiige mambo ambayo hayatufai. Tusiigeige vitu vya kuangalia kwenye TV. Tulee watoto wetu inavyopasa. Malezi, mtoto ni malezi, tukumbuke. Jinsi unavyomlea mtoto, mleavyo ndivyo akuavyo. Lakini tutengeneze watoto wetu wawe na imani thabiti. Tunaombea amani. Tunaombea amani duniani. Katika somo la kwanza tumeona kabisa kwamba mwanzo wa mwaka tubarikiwe, tupate baraka hii, tutembee nayo, lakini katika kumtambua Mungu, katika kwenda naye na katika kuishi naye katika maisha yetu. Emanueli awe nasi, akomboe utumwa wetu ambao tunauona katika maisha yetu ya leo. Tutaishi kwa amani kama tumekombolewa na Mwokozi. Na kwa sababu hiyo tumkumbatie huyu, tusimwache. Sasa ndio maana katika Injili ya Yohane sura ya kwanza tuliyosikia siku ile ya Christmas, misa ya mchana, alikuja nyumbani kwake, walishindwa kumtambua na kumpokea. Walikumbatia giza. Alikuwa mwanga, hawataki mwanga, wanataka giza. Wanaona macho yanapofuka, wanajificha kwenye giza kwa sababu ya matendo yao mabaya. Wanaona yasikosolewe haya matendo mabaya. Lakini leo hii tunapoadhimisha umama wa Mungu wa Mama Bikira Maria, tuweze kuwa kwenye mwanga na tujikosoe wenyewe. Tunaye mwalimu wetu ndani mwetu anatufundisha na tuambia, wewe mnafiki, wewe mbinafsi na kiburi, wewe una majivuno, wewe. Tupokee wakati huo, tuponye ugonjwa huo, tuweze kuheshimu sakramenti tulizowekewa na mkombozi wetu na tuzitumie ipasavyo ili tuwe watakatifu, tuende mbinguni pamoja kwa umoja wote, kama kanisa linalotembea linamwabudu Mungu kama tulivyomuona wachungaji Yosefu, Maria na mtoto Yesu ambaye amewekwa kwenye holi, ishara ya Ekaristi Takatifu, ambaye amewekwa na Mama Bikira Maria, ishara ya Ekaristi Takatifu. Tunapoiweka kwenye monstrance, tunapiga magoti na kusema tunakuheshimu kifudifudi, na tumuheshimu na tumwabudu mkombozi. Tumsifu Yesu Kristo. Na sasa tusimame tukiri imani yetu. Na sadiki kwa Mungu mmoja,